Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kuondoa nywele kukatika, kuzuia nywele kuwa dhaifu. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku hii ya leo, tunatakiwa kuwa na apple cider vinegar kama hii. Hivi ndivyo inaonekana. Pia tunatakiwa kuwa na vitamini E, tunatakiwa kuwa na kitunguu maji na kitunguu saumu na bakuli la kuchanganyia mchanganyiko wetu. Jinsi ya kufanya: chukua apple cider vinegar, weka katika bakuli vijiko viwili. Pia chukua kitunguu maji kisage katika blender, kamua maji yake, uweke katika bakuli ambalo umeshachanganya apple cider vinegar, maji yake yote weka katika bakuli. Pia chukua kitunguu maji, saga na vyenyewe na kitunguu saumu, saga na uweke kwenye bakuli ambalo tayari utakuwa na mchanganyiko wa kitunguu maji, utakuwa na apple cider, na pia ukiweka kitunguu saumu utakuwa ni mchanganyiko mmoja. Baada ya hapo, chukua vitamini E. Chukua vitamini E kamlia, kata vidonge hivyo vina maji kwa ndani, kamlia katika mchanganyiko wako. Baada ya hapo, paka kwenye kichwa kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele kwa ajili ya kuamsha mzizi wa nywele ambao utakuwa umekuwa dhaifu kwa ajili ya nywele zako, labda zinakatika, hazijai, hazirefuki. Fanya hivyo kwa wiki mara mbili, nywele zako zitakuwa nzuri na zenye kupendeza. Baada ya hapo, kishamaliza, vaa mfuko wako wa rambo, kaa ndani ya dakika 45, kisha osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Hakikisha nywele yako unaiosha kwa kutumia shampoo, bila kusahau nywele yako unaikausha vizuri, ndipo unaichana na kuipaka mafuta unayotumia. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Pia sauti yangu sio nzuri, naumwa kikohozi jamani.